Yes, Mzee Almas, mimi nilikuwa lakini pia watazamaji walikuwa wanatamani kufahamu ukiachana na ukaribu wako wa wewe na Grace katika swala zima la tasnia katika kazi, uhusiano wako wewe na yeye hasa ulikuwa ni nini?
Kwa kweli dada Grace Mapunda alikuwa ni dada yangu kwa sababu mimi na yeye wote ni wakazi wa mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo tulikuwa tunapendana kweli kweli kama dada na kaka, lakini kwa bahati mbaya sana kila kazi ambayo tunaitwa kwenda kuifanya kwa pamoja anakuwa mke wangu. Kwa hiyo sometime alikuwa ananiambia, kaka, nashindwa kukuita mume wangu sababu wewe ni kaka yangu. Nikamwambia mimi mwenyewe nashindwa, lakini kwa sababu tuna njaa wewe niite tu mume hivyo yani. Lakini ni pengo kubwa, ameacha alama kubwa, amefanya kazi nyingi zilizotukuka. Bara la Afrika lina habari.
Kuna story ambazo ushaizisikia au ziweza kukufikia kutokana na uhusika wenu ambao mnacheza mke na mme na zikawa watu wakazichukulia ukweli na zikakuletea matatizo au kitu chochote kwenye maisha yako ya kawaida?
Haijawahi kutokea. Ilitokeaga kwa dada mmoja anaitwa Hadija. Alicheza kama mke wangu kwenye movie ya kwanza ambayo ilinitoa movie ya Cha Usiku. Watu walifikiri kama ni demu wangu, lakini ni katika kuvaa tu husika, watu wanakuwa wanaweza kana tafsiri zao. Lakini udada mimi na yeye hakuna maneno aliyowahi kuibuka, ni dada yangu nampenda mpaka kesho.
Ukimzungumzia Grace hasa kwenye swala zima la uhusika, kuna uhusika fulani alikuwa anavaa uhusika wa aina tofauti tofauti, lakini uhusika ambao ule wa majonzi au wa kusikitisha ndio watu wengi ambao walikuwa wanaupenda sana na ambao ulikuwa anauvaa vizuri zaidi. Unafikiri kwa watu ambao pia walikuwa wanamtazamia kuweza kumwangalia, watajifunza nini kwenye tasnia yake?
Grace Mapunda alikuwa anaingia kwenye story, anaielewa story alafu naishi ndani ya story. Na kumbuka ni mtu aliyefanya kazi nyingi, lakini kila unapomwona unamwona ni mtu tofauti, sio mtu yule yule, kutokana na story aliyopewa. Kwa hiyo ni fundi mmoja ameondoka, legendary ameondoka, ambaye ametengeneza njia, na wengine leo tunafurahia sanaa, tunakula maisha kupitia malejendari kama hawa waliotengeneza njia.
Unamwambia nini kwa yule ambaye alikuwa anajifunza ili kuweza kutaka kutamani kuwa kama yeye ingawa kuwa kwa sasa hivi ameondoka?
Ni kuheshimu na kukipenda unachokifanya na kuwapenda watu wengine, kuweka upendo kama silaha ya maisha.
Asante sana Almas.
Nashukuru sana.